Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mbeya Vijijini kimewapongeza wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho taifa kwa kumpitisha Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa chama hicho mwaka huu 2025 katika nafasi hiyo. Akisoma maazimio hayo, ndugu Kasim Chakachaka Mzumbwe anasema
Walilofanya ni kwa niaba yetu sote sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya Vijijini. Kwa msingi huo, kuanzia leo tunahakikisha kuwa watapata ushindi wa kishindo hapo wakati utakapofika.
Kwa upande wake, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, ndugu Christopher Wagire, amewaeleza wana CCM waliokuwa wamekusanyika katika viwanja vya Godown Mbalizi Mbeya DC kwa kusema kwamba sababu zilizowapelekea kufanya hivyo ni hizi zifuatazo.
Ukienda elimu ya juu, mikopo inatolewa kwa vijana wetu mpaka level ya diploma, watu wanapata mikopo tena kwa 100%. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Ndugu wanachama, mambo haya ninayosema na mengine mengi ambayo huwezi kueleza hapa ndiyo yaliyotupelekea wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kufikia maamuzi haya. Wengi wana CCM wanajiuliza kwamba hii mbona haikuwa ajenda. Sasa naomba niwasimulie kilichotokea. Ilileta taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 mpaka 2025. Kwa upande wa Zanzibar iliwasilishwa na makamu wa rais. Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwasilishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Baada ya taarifa hiyo kusomwa kwenye mkutano mkuu, nakumbuka kwamba mkutano mkuu ndio tulimkabidhi ilani ya uchaguzi aliyokuwa amepewa dhamana ya kupeperusha bendera hayati John Pombe Joseph Magufuli, na Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa mgombea mwenza. Baada ya Mwenyezi Mungu kumchukua Dr. John Pombe Magufuli, mama yetu kipenzi chetu akachukua dhamana ya kuendelea kuiongoza nchi na kutekeleza ilani. Ndani ya kipindi cha miaka yake mama aliyotekeleza, ameitekeleza ilani kwa kiwango ambacho sisi wote wajumbe wa mkutano mkuu tulibaki mdomo wazi. Kwa baada ya taarifa ile, tulipopewa nafasi wajumbe kuanza kuchangia baada ya kuipokea taarifa ya utekelezaji wa ilani, wajumbe wote kwa pamoja tulikubaliana kwamba kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya huyu mama, kazi tulionayo na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kule Zanzibar, sisi tuwape miaka 5 tena ili waendelee kupeperusha bendera ya chama cha CCM. Hapo ndipo umahiri wa CCM ulipoonekana. Wajumbe wa mkutano mkuu msiwaone, hawa ni watu wakubwa kweli kweli, kwa sababu ndicho kikao cha mwisho cha maamuzi ndani ya chama chetu. Kwa pale pale mkutano mkuu uliweka azimio kwamba kwa kazi hii tunaazimia hapa kwamba tunataka Dr. Samia Suluhu Hassan na Hussein Mwinyi muwe wagombea. Likatolewa azimio, likaandikwa, baada ya kutangazwa mkutano mkuu ukasema sasa tunataka ile azimio lije. Kwa ukasitishwa mkutano mkuu kwa muda, tukaagiza halmashauri kuu ya taifa ikaketi kwa dharura na ituletee mapendekezo ili tumalize kazi. Na siku ile pale wajumbe wa mkutano mkuu walisema leo hatoki mtu, tutalala hapa hapa. Kwa halmashauri kuu kwa unyenyekevu ilipokea maelekezo ya mkutano mkuu, wakaenda wakaketi kwa dharura na wakarudisha kutuletea kwenye mkutano mkuu. Walipoleta mkutano mkuu haukuchelewa, ukasema tunaenda moja kwa moja kumaliza shughuli hii, tunapiga kura hapa leo ili tumchague nani atakayepeperusha bendera ya chama chetu. Jambo la kufurahisha ni kwamba kwa upande wa Zanzibar alipendekeza Dr. Hussein Mwinyi na alipata ushindi wa kura zaidi ya 98%. Piga makofi kwake.
Langu jina Gordon Kalulunga Mwaipungu, Nyikani Leo, Mbeya.